Na inatakiwa mlipie gharama kubwa. Cha pili, hapo kwenye ufugaji wa samaki nizungumzia, kuna sehemu pale bwawa la kuchimba. Sasa hatujui upatikanaji wa hivyo vifaranga kwamba ni wapi vinauzwa na vinapatikanika kwa staili gani. Cha pili, labda kama mtu ameanzisha sasa bwawa la kuchimba, je, chakula hicho atakuwa anakinunua wapi kinapopatikanika?
Cha tatu.
Cha tatu, basi ni wazo langu ni hayo tu mawili. Asante.
Asante, nashukuru sana. Labda tu mimi niseme, nashauriana na wenzangu tuwe na ofisi ya Decision hapa. Kwa sababu mimi nimezaliwa hapa, nitawaomba wenzangu wanikubalie tujenge tawi la Decision hapa. Kwa sababu mimi na viwanja viwili ambavyo naweza nikavitoa. Na kiwanja cha mzee wangu pale na kiwanja cha bibi kule, tunaweza tukamega sehemu tukawa na ofisi ikawa ina taarifa zote za msingi za mambo ya miradi na biashara, ili mtu anataka dawa ya kuku, anataka nini, anataka nini, tuwe na mahala ambapo hata tu kimawasiliano. Sasa mawasiliano ni rahisi sana. Kwa mtu anataka dawa fulani akiagiza tu iweze kufika hata siku moja. Yapo maduka Ludewa, yapo maduka Njombe, yapo Dar es Salaam. Kwa hiyo tuunganishe tu namna ya mawasiliano na ule ujenzi wa uaminifu. Hatuwezi tukawa na kila kitu mara moja, lakini haya ya msingi tutaweza kushauriana zaidi. Katibu mkuu naye najua atatolea ufafanuzi zaidi. Kuhusu hilo vile vile unalosema hilo, simu ile pale ya mtendaji mkuu wa Decision Foundation 0767111111. Hata ukiandika inawezekana wakati mwingine nakuwa sipo kwenye network au niko darasani kama hivi siwezi kuandika message. Unaandika. Kwa sisi tuna utaratibu, simu yangu inaweza kapeleka ujumbe kwa wenzangu na tukaona namna gani tunaweza tukashauriana. Na tumaini vile vile kila mtu ameandika jina na namba yake ya simu. Hayo majina na namba ya simu sisi tunaweza tukayaweka kwenye mtandao wetu sisi. Kwa hiyo.